Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa siku ya leo Simba basi walikuwa uwanja wa Taifa kwa ajili ya kukera kama kawaida. Basi tunamjua Haji Manara ni moja kati ya wasemaji ambao wana misemo mingi sana. Unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo kilikuwa katika uwanja wa Taifa katika mchezo wa tatu dhidi ya Biashara United, ambapo kikosi hiko kimeweza kuibuka na ushindi mnono. Kwanza fahamu kwamba magoli ya Simba siku ya leo, goli la kwanza lilipatikana katika dakika ya 9 kupitia kwa Chama akimalizia pasi safi kutoka kwa Miquissone, huku bao la pili likipatikana dakika 25 kwa huyo huyo Chama ama Mwamba Lusaka akisaidia timu ya soka kupata bao la pili. Lakini kabla ya mapumziko basi kikosi hiko kilikuwa kikiongoza goli 2 mpaka kufikia muda wa mapumziko. Na kipindi cha pili kilipoanza, basi unavyoambiwa timu ya soka ya Simba ikacheza mpira safi, na siku ya leo tukamshuhudia MK14 akifunga bao lake la kwanza katika dakika 52 na kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la tatu, huku MK14 akitoka nje na sababu yake kuchukuliwa na Chris Mugalu, lakini Chris Mugalu hakufanya makosa katika dakika 85 akaweza kuwaliza wapinzani na kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la nne. Unavyoambiwa siku ya leo tumeshuhudia mpira safi sana ukiwekwa chini, mpira wa kitabu ambapo Simba wameweza kucheza mpira huo. Ifahamike kikosi cha kwanza siku ya leo golini alikuwa ni Aishi Manula, huku fullback namba 2 ni Shomari Kapombe. Namba 3 siku ya leo ameweza kucheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Mohamed Hussein, huku namba 4 na 5 akicheza Onyango pamoja na Pascal Wawa. Kwanza tuambie ukuta leo umeuonaje wa Simba kati ya Wawa pamoja na Onyango? Je, wamemechi? Kwa upande wa namba 6 siku ya leo alianza Fraga, lakini aliweza kuumiwa, nafasi yake kuchukuliwa na Saidi Ndemla. Namba 8 alicheza Mzamiru Yassin pamoja na Chama pale katikati, huku mchezaji anayofahamika kwa jina la Chama akianzia pembeni, lakini alikuwa na mchezaji anafahamika kwa jina la Larry Bwalya, na namba 10 alicheza mchezaji anafahamika kwa jina la Chama, huku Miquissone siku ya leo akicheza kama namba 10 na namba 11 akicheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Morrison alikuja kuingia sabu na aliingia sabu na kucheza namba 11. Kwa upande wa leo tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikicheza mpira safi sana. Kama ulikuwa sambamba, tuambie kwa upande wako, kwa sababu Simba siku ya leo wamecheza mchezo mzuri. Tuambie nani anastahili kuwa man of the match? Je, ni Miquissone aliyeassist ama aliyetoa magoli ya kufungwa matatu? Tuambie, ama ni Chama aliyeshinda goli 2, ama ni Larry Bwalya? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.